Serikali ya Botswana imekanusha madai kwamba inapanga kumkamata na kumuua aliyekuwa rais wa nchi hiyo Ian Khama iwapo atarejea nyumbani. Katika mahojiano wiki iliyopita, Khama aliliambia shirika la habari la AFP kwamba alikuwa na taarifa kuhusu mipango ya kumkamata na kumtilia sumu afikapo nyumbani kutoka Afrika Kusini ambako amekuwa akiishi uhamishoni tangu mwaka wa 2021. Anadai serikali ya Botswana inahofia ushawishi wake kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Lakini katika taarifa jana Jumanne, katibu wa kudumu katika wizara ya mawasiliano William Sentechbeng alikanusha madai ya Khama na kusema ni ya kuchukiza na ya kusikitisha. Kiongozi huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 70 alisema alikuwa amefanyiwa uchunguzi kamili wa matibabu na kutengeneza wasia wake kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba ndani ya siku chache baada ya kuwasili atakamatwa. Humza Yousaf ameapishwa kama waziri kiongozi wa Scotland. Akitazamwa na familia yake, Yousaf mwenye umri wa miaka 37 alikula kiapo mbele ya rais wa mahakama Colin Sutherland. Kiongozi huyo anakuwa Muislamu wa kwanza kuiongoza Scotland. Wafuasi wa mrengo wa kulia wa Scotland walimchagua kuwa kiongozi wa nchi hiyo baada ya mashindano makali yaliyofichua mgawanyiko mkubwa katika chama chake kuhusu sera na kampeni ya uhuru iliyokwama. Yousaf aliwashinda Kate Forbes na Ash Regan kwa udhibiti wa chama cha kitaifa cha Scotland SNP kufuatia kujiuzulu kwa Nicola Sturgeon. India imefanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi na nchi 25 za Kiafrika katika jimbo la Maharashtra kwa nia ya kuimarisha uhusiano wa kiulinzi na kuwezesha ushirikiano kati ya majeshi ya mataifa yanayoshiriki. Zoezi hilo lilifanyika pembezoni mwa mkutano wa kwanza wa viongozi wa kijeshi wa India na mataifa ya Afrika. Wanajeshi wa Kiafrika na wa India walionekana wakishiriki katika mazoezi ya silaha na matukio ya kuigiza ya kukabiliana na maadui. Zoezi hilo linafanyika kama sehemu ya hatua zinazochukuliwa kuimarisha usalama wa baharini, ulinzi wa amani na operesheni za kukabiliana na waasi kati ya India na mataifa ya Afrika.
Mpendwa mfanyabiashara, ni wakati mwingine wa kulipa kodi kwa awamu. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imerahisisha ulipaji kodi. Sasa unaweza kuwasilisha ritani, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kwa njia ya mtandao kupitia lango la mlipa kodi, yani taxpayer portal. Na kwa mfanyabiashara anayekadiriwa, anasisitizwa kufika katika ofisi ya TRA iliyo karibu ili kufanya makadirio na kulipa kodi kwa wakati. Kumbuka, awamu hii kodi inalipwa kabla au mnamo tarehe 31 Machi 2023. Tafadhali, ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti yenye thamani sawasawa na kiasi cha pesa uliolipa.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.